Sabato iliyo hai.
Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu,
Shule Sabato iliyo hai. Shule Sabato iliyo hai.
kila siku nene
Upendo
upole,
upi? Na mmekuja mmenuniana, mnafiki kama tumewaona.
nong'oneza kwa upole, upole wa pendo, daima utashinda uhuru ni wako,
Na mmekaa mkirudi nyumbani mmenuna. Hapa mnatabasamu. Kama kweli mgeukie mme wako mwambie Bwana anakupenda. Unatabasamu au unamzomea?
nisikie maneno huachwi
Mgeukie mwenzio mwambie Bwana anakupenda. Umeona nini kwa mwenzio?
kila siku unene ile kwa upole,
Ah, kanuni ya nani? Kanuni ya nani? Hebu tabasamu kidogo. Wengine wana mianya kama mapengo.
nong'oneza kwa upole, upole wa pendo,
Hivyo hivyo. Jamani, nimewamisi kwa muda mchache. Leo mmependeza.
daima utashinda
Hata vile vilemba vya pambano sivioni tena.
uhuru ni wako,
Wababa mko smart.
nisikie maneno huachwi
Hello maza. Seba wawiza. Pyamakanza. Seba wawiza. Pyamakanza. Aha. NGBF SDA yasonga mbele. Runzewe. Alunzewe. SDA yasonga mbele.
siku hii ya Sabato tamu.
Mbona mna viburi? Kweli hizi nyimbo waimbe tu hivi kweli? Waimbe tu hivi kweli? Wana Runzewe, SDA yasonga mbele. Wana Runzewe, SDA yasonga mbele. Watoto, akina mama, SDA yasonga. Wa baba, wavulana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kwa neema. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ni wakati mwingine tena tunapoziona baraka zako na upendo usio kifani, tunaimba sifa. Tunakualika sasa katika kipindi cha afya, utusaidie, utueleweshe, utuwezeshe kukusikiliza wewe kwa utakatifu wako, kwa jina la Yesu, amina. Afya na raha. Hizi ni dondoo za afya. Ningependa niwaombe watu watano waje, kila mtu na mke wake. Hao ndio tutafanya nao somo pamoja. Shikilia mke wako alafu uje hapa. Ehe, utawaona sasa walioachika lakini wamo. Wanaitwa Kumbe Tupo. Kumbe Tupo. Utaona. Haya, mje sasa. Njoo, njoo Panela. Mimi nilisema nikiwa hapa wapiga magitaa waje hapa. Sasa wana familia wanakuja leo harusi ya kuanzia anzia, hata wapigwi muziki na nyie wa vinanda hampo. Baba uko smart bwana. Huyu mama yuko vizuri eh? Safi kabisa. Aha. Si nilisema watano. Sogea hapo chini, pale chini. Usije na Biblia wala kitu chochote. Weka pembeni. Hili ni somo la afya, sio la familia, ni afya. Afya nini? Bora. Hawa wanaelewa. Bado wawili. Ndoa changa, bado wawili, mje hapa. Nikilazimika kuja huko kukubeba, mama njoo, atakuja. Ukishainuka anakuja mwenyewe. Haya.
Acha kiuno na magoti.
Moyoni mwangu
Tangu lini kiuno kikawa mgongo? Wewe.
jinsi
Ai! Turudie tena tuwaimbie. Yaani kama huyu anajua.
vyote kwangu.
Anajua. Twi, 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 maisha ni haya. Imba.
Cha msalabani kabeba aibu
Tena. Aha, kucha viungo vya kila namna, mabega na kifua, mgongo na Woo! Hello mother, father is dead.
Kabeba aibu
Wewe baba unajua kiuno ni matiti tu, kiuno na magoti. Hapo kwenye titi kuna nini? Utaona idara ya watoto imefeli. Sasa nawapa zawadi kwa sababu umekuja. Kila mtu atauchukua nini? Baba, beba mzigo wako mgongoni, upeleke kwa Pasta Fue.
Upendo wa Mwokozi Yesu ni mwingi, ni mwingi, aliacha vyote na
Beba mzigo wako mgongoni, upeleke kwa Pasta Fue. Beba mzigo wako wewe, beba, beba mzigo wako mgongoni.
aje kunitafuta. Wa Mwokozi Yesu
Namba moja huyo, peleka, beba. Hapana wewe, rudi, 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 beba, beba mzigo wako mgongo.
ni mwingi, aliacha vyote na utukufu aje kunitafuta.
Beba baba, si ulisema katika shida na katika raha. Katika shida na katika nini? Raha. Mama, kaza mama. Panda juu mama, upande vizuri. Njoo hapa juu. Panda hapa juu, bebwe vizuri. Hiyo ndio afya na raha. Waliofika, haya baba, jitahidi. Kumbe ulimdanganya Mungu siku ya ndoa. Hamna, mwende, mwende, bado nyewe watatu. Nyewe nendeni, wale wameshamaliza. Beba, yaani beba vyovyote, beba kama sahani, kama karai, imradi mzigo afe. Eli punda afe, mzigo ufanyaje? Wewe mama, sikiliza maelekezo. Wewe baba nenda jitahidi. Ulikula ganji. Baba shuka chini raha. Jamani wanawake, raha sio raha. Sasa je, beba mzigo wako mgongoni. Wewe, hey, mashibonge pia. Shibonge kabebwa. Bado nyie. Beba baba, jitahidi baba. Utakuje baba? Gereko lolo. Walikuwa wanaenda kujisajili ndoa. Amina. Jamani, raha sio raha. Somo la afya na raha. Mama, umejisikiaje?
Raha.
Mama, umesikiaje?
Raha.
Mama, umesikiaje? Mama, umesikiaje?
Raha.
Mama, umesikiaje?
Raha.
Umesikiaje?
Raha mno.
Kuanzia saa hizi mkabebwe. Mwe mnawabeba. Wanawake tunasikia raha, viwe raha. Ukiamka asubuhi unamsalimia, unamweka mgongoni mpaka sebuleni. Ehe. Na huko raha, sawa? Mungu awabariki kwa kutuwakilisha, mmetuwakilisha kwa raha. Yaani kubeba mwanamke mpaka uandikiwe na dokta. Tunataka mtubebe tu tukiwa kwenye majeneza tuwale mabaki. Mungu awabariki. Mmefanya somo liwe live. Hiyo ndiyo kaya na familia, afya katika ubora wake. Watu wamesema kwa nini sikuenda pale wakati wanaita nikajifanya kama sipendi, utabaki. Kumbe tupo, kumbe tupo. Waraka wa tatu wa Yohana, ujumbe kwa Gayo unasema, Nimewaandikia mpenzi, nimekuandikia uwe na afya, ufanikiwe na kuwa na afya kama ufanikiwavyo katika mambo ya kiroho, katika mambo yote. Nami katika masaa ya mchana ninakutakia afya njema. Afya nini? Ninakutakia afya njema. Hiki kitini kimeandikwa afya na raha, kiko pale nyuma, tutatembea nacho hiki, tutatembea nacho tukijifunza. Kwa kuanza kabisa, tutaanza hapa na ugonjwa wa msononeko. Ukifungua tu ukurasa wa kwanza utaona ugonjwa nini? Huu ndio ugonjwa ambao unaongoza, ndiye baba wa vifo, baba na mama wa vifo. Ingawa hospitali hautakuta umeandikiwa ugonjwa wa msonono au msononeko, wengine wanasema depression kwa lugha ya wenzetu. Na utafiti unaonyesha kwamba 99% ya wanawake wana ugonjwa wa msononeko kwa sababu ya mambo yanayowazunguka: kunyonyesha, kuni, kulima, kununulia watoto nguo. Wapo wababa wengine wanajua tu kuleta duniani, ila hawajui kaputula ya shule wala madaftari, mtakula nini, mtajua wenyewe, maana mila na desturi pia zimeangukia hapo. Lakini Waadventista wa Sabato tunayo mila yetu, haleluya, inayosema mama kazi, baba kazi, injili mbele. Yaani injili inakamilishwa kwa kufanya kazi watu wote. Tena wengine wakaniambia, Mama Kaitila, wewe unasema, kwa hiyo unapingana na maandiko. Yapi hayo? Biblia imeandika watakula kwa jasho wanaume. Kwa hiyo wanawake huwa mnafunga? Kama wao wameambiwa kula kwa jasho, kwa hiyo nyie huwa mnafunga? Alafu sisi tutazaa kwa uchungu, ndio. Kwa hiyo hela zenu zetu za kujipozea kwa kitenge, kiatu cha wanchoma, na ndio imetuathiri hivyo. Unakuta mama mshahara wake akipita tu dukani. Kama haitoshi, Mama Urio, wamama wenye mishahara wenzetu, mshahara huwa unaisha mapema. Kuna wale tunaopita wajasiriamali tuna mikoba, vitenge, vinguo nguo, vimitandio. Kwa hiyo mama anaanza kuukopea nini? Mshahara. Mshahara kufika umefanya nini? Umeisha. Lakini sisi mila na desturi ya kwetu, ili uwe na afya njema ya familia, lazima mama ufanye nini? Kazi. Moja ya lengo la idara ya huduma za wanawake, la kwanza, kumfanya kila mama awe mcha Mungu. Lengo la pili, kumfanya mama awe na afya njema, na ndiyo somo lenyewe. Lengo la tatu, kumfanya mama achape kazi. Kwa hiyo afya inakuja kwa kufanya nini? Kazi. Fanya kazi, sio mikono iko hivi kama polisi walipiga virungu. Haya, watoto wa kiume nao siku hizi nao hawataki kufanya kazi. Watoto wa kike nao wafanye kazi. Wana Google kila kitu, hadi kupika ugali ana Google, kupika chai ana Google, anaenda kwenye simu chai, anaenda kwenye simu yake, namna ya kupika chai ya corona. 1, washa jiko. 2, tengeneza tangawizi. 3, sugua sufuria iwe safi, sogeza. Eti ana Google kupika nini? Ila sio walioko hapa, si ndio? Kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ya mifumo fulani ya maisha, kuna maeneo, kuna mifumo dume. Unakuta mama kwa sababu ana lundo la shughuli, lakini mama labda amekandamizwa kwa namna nyingine fulani ya maisha. Hiyo ni misongo inamwandama, yani ana faili, ana faili. Kwetu Afrika, hasa huku kwetu, huwa tunaenda kitandani kupumzika, sio kusinzia.
Yaani ile Mungu anaosema masaa au ya afya yale tunayoambiwa, asilimia kubwa ya sisi huwa hatuendi kulala kwa kusinzia, tunaenda kuweka miili kitandani. Maana mtu amelala, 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 linakuja faili, mboga za kesho, mbegu za kesho shambani, mtoto kaputula imetoboka, hana daftari, kipigo cha kesho nikikosea kidogo nitagongwa. Yaani faili juu ya faili, t-shirt ya Adventist Women Ministry sina, faili juu ya faili inatokea asubuhi. Ndio maana mtatuona asilimia kubwa ya wanawake sura zetu zinaitwa uso wa zamani, miguu ya sasa. Maana tumezeeka huku, lakini huku tunaonekana tuko bado live, yani wabichi. Kina mama, geuka mwangalie mwenzio, ni uso wa sasa wa zamani? Wa zamani. Unapewa hata shikamoo dada, kumbe shikamoo ya shangazi yako haufanani nayo. Kwa namna hiyo tumejikuta tuna msongo. Asilimia 67 utafiti unaonyesha wanaume nao wana misongo. Kwanza wana shida yao moja, hawapendi kufuata taratibu za afya katika kuondoa misongo. Watu wa afya tunasema ukipata shida, mojawapo ya tiba ni kulia. Wanaume wangapi wanaopigwa na wake zao huwa wanalia kwa sauti? Huwa hampigwi kweli? Kuna wamama magaidi wanapiga, sio mpaka fimbo. Anaweza akakupiga kwa liugali libichi. Akakupiga kwa kufyonza. Wapo wamama tukivuta mdomo, tukikasirika kabisa, unaona kabisa kiuno kiko hapa. Kiuno kiko sitendi, kifua kiko hapa. Mama amefanya nini? Kanuna. Kwa hiyo akina baba nao wana namna zao. Mpaka Biblia ikaandika heri kuishi darini kuliko kukaa na mama vuvuzela. Unafikiri walikuwa wanapoteza muda? Si wapo? Kwa kweli tupo wamama kama haujamjua Mungu, ila sio nyie. Kuna wamama ambao hawajamjua Mungu, akiamua kufanya matendo magumu, yani magumu, unaweza ukajiuliza nifanyeje? Kuna wamama tumekuja kuambiana kwenye kongamano hili, wanaongea. Unajua kuongea? Yaani anaongea akimuona baba anaanza yaani kama redio. Nikasema ingetokea nafasi Mungu akawa anakuja kututembelea, anarudi akaniuliza, Mama Kaitila, una maoni gani kwenye uumbaji? Ningemwambia hivi, baba, samahani, I'm sorry, lakini sisi wanawake tuwekee hapa vidude vitatu hapa, kimoja kitumie remote, vingine mkono, kingine tu hata kwa kukiangalia, ili mama ukianza, hey, umeondoka, sukari hujatuachia, baba anafanya piu, anakumunyuti au anapunguza sauti. Jamani, uongo kweli? Kuna wamama bila kujua kina baba wajaumbwa kusikiliza kelele. Mama hawezi kuchukua tu simu. Hiyo ni afya. Afya sio kula. Yaani naongelea afya ya familia, afya katika kuongea. Tukasema mama, unapoongea ongea sauti kama mama kwa baba. Unapotaka kumuita baba, mama ulioisema hivyo vizuri, tengeneza sauti, sio unaita mwanaume kama unasimamisha bajaji. Hey, kwandu, hujaona ugali? Kama ameuona, je, kama amepikiwa dogi, fanyeje? Unamuita mume wako kwa sauti, rekebisha. Hani, ile huwa inaenda hivi hadi kichwani. Kimuuliza mama, mume wako anaitwa nani? Baba Kwantu. Wewe. Afya ya familia, mume ni mfalme.
Mme ni nani? Mfalme. Wewe kaa unashangaa, unaacha kutengeneza afya ya familia, unashangaa shangaa, wenzio wanaona wanaishi maisha ya kifalme. Wanasema tulishagazoea mwanaume yako hivyo hivyo, kama amezaliwaga na mama mmoja baba mmoja, ndio uliwazaa. Raha jipe nani? Unasema tu mama Kaitira wameshaga shindikana, unafikiri mimi sina mume? 13% watoto pia wanapata ugonjwa huo. Na huu ugonjwa madhara yake utayaona. Una aina tatu: msononeko baridi, vuguvugu na moto. Ukianza baridi utamwona mtu anaanza kidogo kidogo hivi kidogo, kama hayuko sawa. Ukija vuguvugu kinaongezeka kiasi cha kuchanganyikiwa. Ukija moto ndio utamwona mama akija hapa, shule Sabato iliyo hai itakwenda kuwafanya kwa wanafunzi. Mama amepiga suti, miguu ana machacha nyeusi, hajasugua, yani hajielewi, anaona yuko sawa, lakini sketi mpasoni hapa nyuma, umekuja mbele, hana time ya kujua, haelewi kama umefikaje mbele, ana msononeko, nywele hajachana, mswaki anapiga saa 7, haoni shida, msononeko moto. Na ukitazama sana hivyo vilemba mlivyovaa kuna shida. Nikikuuliza umechana lini nywele, hujui. Tengeneza vilemba nao wametuletea shida, ila mtuokoa. Kama unashinda kuchana nywele, ujue kamsononeko kanafanyaje. Msononeko unapofikia hatua ya tatu unasababisha magonjwa kama ya kuparalyze kwa mwili. Habari za stroke zinakuja hapo. Kwa hiyo ukisikia anaumwa stroke, ameparalyze, pressure, ni ugonjwa uliojificha unaoitwa nini? Msononeko. Na kuzimia zimia. Kuna wakati watu wanazimia zimia, alafu familia inakuwa ina ignore, yani inaona kawaida. Nusu saa yuko hewani, nusu saa network imekata. Huyo ni wa hivyo hivyo. Kuna siku atakata ilale. Kuna siku atakata moja kwa moja. Ni msononeko. Inasababisha ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa kuchanganyikiwa au kukosa ukichaa. Ana baba mpo. Mkituona tumekuwa vichaa kina mama, msijiulize ulize, tunakaa msononeko au sonona. Ukichaa sio mpaka ushike mawe. Kwa nini mama amke asubuhi aanze kupigana na masufuria? Utana sufuria na kanyaga, mtoto anakolewa kwenzi. Kiwango cha msononeko kiko wapi? Juu. Baba ulizoea kuletewa kauji, kauji kamepotea. Pastor Kilinda. Pia inasababisha nini? Kifo. Mama akiwa na msononeko anasahau Mithali 31 inayosema mke mwema ni yule anayeamka asubuhi na kuandalia familia yake nini? Chakula. Anabaki kuwa ana swap swap, simu simu, hafanyi kazi yoyote. Baba anakuwa amekonda, anaondoka bila kula. Mama kazi yake tu ni simu. Ukiona baba uji hakuna, ni shida. Aha. Dalili za huyo mtu, na ukitoka hapa mkaambizane mke na mme, je, zile dalili nimo au simo, ili Mungu atusaidie. Kuwa mkali mkali, yani mtu anakuwa tu mkali, sio afya. Anakuwa mtu mwenye huzuni, haupati usingizi, kufanya kazi bila mpangilio. Unaamka unadeki, hujamaliza unaenda kuwasha jiko, hujamaliza unarudi kupanga vyombo, jiko linaishiria moto hata hujui. Deki umeacha, maana pita mama fulani anaenda kununua mboga. Hii shosti, unaenda wapi kwenye mboga? Nisubiri. Wanaenda kwenye mboga huku jiko linateketea, deki imebaki hapo. Kufanya kazi bila nini? Kutojitambua. Yaani hata ukiambiwa mbona uko hivi unakuwa mkali. Sijui mimi niko sawa. Kukataa kushauriwa, hata mme wako au jirani anakushauri, kuona kuwa kuonewa ni halali yako. Hata ukiwa kanisani unasema mama, Hayo ya wenyewe. Wanawake mbaki, wewe umekuwa mwanaume unabeba kitu unaenda, maana unajiona wewe sio mwanamke. Ukiona mwenzio amepika vizuri, Mama Ruki, hauwezi kuuliza, dada, hiki chakula umepikaje? Najidai lenyewe linajua kupika. Msononeko. Uliza, baada ya kupika Boko Haramu, uliza upike na wewe wali wa kuchambuka sawa sawa. Kuona ni haki yako kuonewa, kuzimia zimia, na baadaye inakuja kusababisha magonjwa makubwa makubwa. Kwa kweli swala la hili la ugonjwa wa msononeko ni baya, ndilo linasababisha shida katika ndoa, linasababisha shida katika maisha ya afya ya Kikristo. Mama akiwa na msononeko, maombi nyumbani. Afya bora ya familia inaletwa na kanisa hai la nyumbani. Kanisa hai la wapi? Kanisa hai la wapi? Sasa hivi kanisa hamna nyumbani. Naomi, watu wanasali kwa sababu baba amesema, njoni tusali, njoni tusali, baba akija atatupiga. Muone? Lakini wanaangalia movie, mama ulio movie. Afya bora ya nyumbani inaletwa na kanisa lililo hai. Chagua siku ya Ijumaa au Alhamisi, fanya shule Sabato nyumbani. Uliza wangapi wameshuhudia, wangapi wametoa misaada. Ukianza nyumbani, kanisani unarahisisha. Haleluya. Hakikisha usomaji wa Biblia nyumbani, zile zawadi tunatoa kanisani nyumbani. Hiyo ndio afya ya familia. Achana na kuangalia movie. Achana na kuangalia nini? Movie. Kina mama wanaongoza kuangalia movie mpaka wanajikuta hawa kina mama wenyewe ndio watungaji. Anasimulia movie ya Kichina kama alikuweko China au India. Naye baba mmoja wake wamekuwa sugu, wanaangalia movie, wameweka na chumbani kadeki. Deki yao ikaharibika, wakahamia chumbani. Saa 4 wanafukuza watoto, tunaangalia movie. Wana watoto wao, msichana wa kazi na mtoto wao wa kike. Siku moja TANESCO wana tabia kuwasha na kuzima, kuwasha na kuzima. Siku hiyo sijui mwanafunzi anawasha, kawasha kazima, kasahau kuwasha. Movie kakatalia humo ndani. Mtoto anakuja, hii ya wakubwa ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya wakubwa ikakatalia mle ndani. Watoto wana hamu ya kuona nini? Asubuhi TANESCO akafanyaje? Gile akaja akaiona ya wakubwa. Si mnazijua za wakubwa? Akafanya Joy, njoo uone ya wakubwa. Joy akaja kuona ya wakubwa naye akasema, wewe baba alisema ya nini? Baba akasikia kumbe alikuwa bafuni, akakimbia na taulo kuja. Aliwasikia wakubwa, akuta ya wakuu, akasema nifanyeje ubaya huu? Na wanaona wakubwa. Akavua taulo akafunika TV. Movie ya ngapi? Mama akasikia baba anagomba, akaja na kanga yake anajiandaa kwenda bafuni. Akakuta baba ni msolo pokazi, ya wakubwa imefunikwa. Akasema huyu mume wangu nisema kwa shida na raha. Akavua kanga akafunika ba. Movie ya ngapi? Nani mwenye shida? Ya wakubwa ni tatizo. Hapa napaswa niondoke. Sionyeshwi zimebaki dakika ngapi, sielewi, ila tu nifunge somo. Mungu akubariki. Achana na ya wakubwa. Soma Biblia upate nini? Tusimame tuombe. Mchana leo sasa tupatapo nafasi tutatengeneza lotion, tutatengeneza mafuta na juisi lishe ikiwezekana. Mungu awabariki sana. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa namna ya pekee. Tumeona mkono wako. Endelea kutusaidia ukitufanya kusoma zaidi Biblia kuliko kuangalia vitu visivyofaa. Lakini tufanye afya ya kuongea, afya ya mavazi, afya ya namna tunavyohusiana iwe bora katika familia zetu. Kwa jina la Yesu, amina.